Maabara jongefu au mobile laboratory ni maabara kama tunavyojua inayotumika kwenye maeneo mbalimbali, mashuleni, ukienda hospitali, ukitaka kufanya kipimo utaambiwa nenda maabara. Lakini kwa mashuleni wazo hili limekuja kwa ajili ya kutatua tatizo la changamoto au changamoto ya maabara kwenye mashule ya sekondari, kwenye vyuo, kwenye taasisi za utafiti. Kwa hiyo lengo ni kuwa na maabara ambayo inaweza ikasogea. Kati ya changamoto kubwa pia kwenye mashule ni ukosefu wa vyumba vya madarasa. Kwenye andiko lile unaweza ukaona ile ni mifano ya mashule halisi. Hawana maabara, vyumba vya maabara, vitu vimepangwa kwenye meza, vingine vimerundikwa kule. Hizo ni shule halisi kabisa. Kwa hiyo kutatua hilo tatizo, nataka mwalimu yani wanafunzi bila kujali shule imejengwa jana au leo ina darasa moja, bado anaweza akasoma sayansi. Mwalimu atakwenda na maabara hii darasani, ina matairi. Lakini kwa sababu ni maabara pia kuna vitu chemicals na kadhalika. Kwa hiyo huyu mwalimu anaweza akahifadhi vifaa vyake vyote humu na akatembea na hii maabara kwenda nayo darasani na kuwafundisha wanafunzi, kuwaonyesha, lakini wakafanya practicals hata kama ni chumba kimoja cha darasa. Ni universal. Universal kwa maana kwamba maabara moja inaweza ikatumika sehemu nyingi nyingi. Mwalimu wa kemia atakwenda nayo kwenye kufundisha kemia, mwalimu wa fizikia atakwenda kufundisha fizikia, mwalimu wa biology anaweza kwenda pale. Kama ni kwenye chuo unafundisha umeme mdogo, electronics au umeme mkubwa, vyote hivyo vitu anaweza kafanya hapa. Anataka kupima joto, temperature kwa mfano, unaweza kaona hapa nina vitu kama 10 ambavyo naweza nikavipima, vinatokea hapa: temperature, pH, uzito, humidity na kadhalika. Na ninatumia sensors zangu sasa kama nataka kupima pH na kadhalika, lakini kama nafanya experiment anahitaji umeme mdogo au anahitaji betri, hivi vyote atavipata hapa. Nataka kufanya kemia, tunajua tena tunahitaji sinki, tunahitaji usafi, tunalo na biolojia. Maabara ni sehemu ya hatari pia. Mwanafunzi anaweza akamwagikiwa na tindikali, unaweza ukazuka moto. Kwa hiyo pia kuonyesha kwamba maabara inatakiwa kuwaje, kuna kisanduku cha huduma ya kwanza, lakini ukitokea moto pia tuna fire extinguisher, kwa maana kwamba ni maabara iliyojitosheleza. Maabara hii haihitaji umeme, ndio maana tunasema ni off grid. Inatumia umeme jua, tunachaji betri. Kwa hiyo hata shule ya kule mbali kabisa ambako grid ya taifa haijafika, bado maabara hii inaweza kufanya kazi. Ndio.